Yo, it's me bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Yaani tunaongelea hapa Instagram, Thread, TikTok, Twitter kote. Yaani unaweza kujipatia hapa tu kwa kunisikiliza mimi presenter wako ambaye nakuletea story zote zinazo trendi, bin_Yusuf23. Angalizo, Yusuf lazima iwe na PH mwishoni. Sio ya FU, ni ya PH. So unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii pia. TikTok kote unaweza ukanipata hivyo. Sasa bwana, story niliyonayo mezani kwa siku ya leo ni ya bwana mkubwa King Kiba, mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Sasa King Kiba, moja kati ya kitu ambacho ilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kwenye muziki wetu wa Tanzania ni kumuona msanii huyu mkongwe anayependwa na walio wengi, ambaye ushawishi wake umekuwa ni mkubwa sana kwa upande wa wasikilizaji, Ali Saleh Kiba, King Kiba, akifanya muziki wa singeli ya muziki wetu wa Tanzania, muziki ambao made in Tanzania, kama vile tunavyoongelea mapiano made in South Africa, it's just like singeli made in Tanzania. Walio wengi walikuwa wakitamani sana kumuona King Kiba, Ali Kiba akitengeneza ngoma yoyote, lakini ikiwa kwenye mfumo wa mziki wetu wa Kitanzania, yani tunaongelea singeli. Sasa Ali Kiba yupo mbioni kuachia wimbo wake wa kwanza wa singeli ambao unaenda kwa jina la Ubuyu, na hivi karibuni aliachia kionjo cha wimbo huo. Tunajua kwamba msanii kama huyu kuja na singeli ni kitu kikubwa sana, kwa sababu Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao waliofanya makubwa sana katika mziki wa Bongo Flava, na kitu ambacho kilikuwa kikingojewa na walio wengi na walikuwa wakisubiria sana kuja kuona Alikiba na yeye anatoka kidogo kwenye Bongo Flava anasogea kwenye singeli, tumuone inakuwaje na yeye anafiti kitu kama hivi, ndo watu walichokuwa wanakisubiria. Sasa ngoma ambayo anakuja nayo itaenda kwa jina la Ubuyu. Nadhani tunajua jina la Ubuyu lina mguso na maana kubwa kitamaduni hapa Tanzania, ambayo inatokana na lugha ya Kiswahili, neno hilo likimaanisha uvumi au porojo au utamu wa umbea. Wenyewe wanasema kitu kama hivi. Na ngoma hiyo chaguo la jina hilo katika wimbo huo inaonyesha asili ya singeli kama aina ya muziki iliyozaliwa kutoka mitaani. Ujio wa wimbo wa Ubuyu unawakilisha ujio wa aina yake kwa Alikiba ambaye amezoeleka katika uimbaji wake kupitia nyimbo za Bongo Flava. Ya tunajua kwamba tumemzoea sana Alikiba kwenye masuala ya R&B, Bongo Flava ndio tulipomzoea, mzee wa kulalamika, mfalme wa muziki wa Tanzania. So kwa hiyo sasa kuhama kutoka huko kuingia kidogo kwenye singeli, kidogo kwenye muziki wa singeli, italeta chachu mpya, italeta kitu kipya kwa wasikilizaji au kwa wale ambao wanamfuatilia sana Alikiba. So itakuwa kama kitu kipya kwa upande wao kidogo, inaweza ikaleta hit au maybe Ubuyu huenda ikaja kuwa hit song kutokana na ni kitu kipya kwa upande wa Alikiba. So inaweza ikaleta mfafanuo mzuri fulani hivi na watu wakapata kusikiliza. Lakini hata hivyo, hii ni wimbo wa kwanza wa singeli Ubuyu kwa Alikiba, lakini yeye sio msanii wa kwanza wa Bongo Flava kuja na wimbo wa singeli. Kama unakumbuka, wapo waliotangulia kufanya hivi ambao ni Zuchu, Diamond Platnumz, Harmonize, Mbosso, Rayvanny, Jux, Billnass na wengine wengi wameweza kuja, Jay Melody, wengi wengi wameweza kutoa ngoma, ni wanamuziki wa Bongo Flava, lakini wameweza kutoa ngoma za singeli na kuimba mziki wetu wa kihalisia, mziki wetu ambao umetengenezwa made in Tanzania, tunaweza kusema hivyo. So kwa upande wa Alikiba inakuwa ni ngoma ya kwanza na ni newest kwa upande wa Alikiba, kwa upande wa mfalme wa muziki. So tungojee kigongo kinachoenda kwa jina la Ubuyu kutoka kwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava, King Kiba, ambayo ni ngoma hiyo ameiweka katika version ya singeli. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, so subscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz, ukiwa nami bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. See you.
Until the next time.